Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na maoni ya watu yamezidi kuwa mengi kweli kweli kwa mwanadada Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti kuhusiana na story nzima ya Wema Sepetu kupigwa na Whozu, chanzo ni nini? Na vitu kama hivyo. Kuna mtu hapa nimekuta ameweza kuandika vitu vingine na mimi nikasema du, mbona haya mambo ni mazito. Lakini watu wengi wanasema Wema Sepetu ni hajitambui, ndio maana anatumiwa na kupigwa na watoto wadogo kama Whozu. Watu wanasema Wema Sepetu anatakiwa abadilishe mazingira ya yeye kupata mtu wa kuingia naye kwenye mahusiano kama Vimani, Vanessa Mdee, kama Risi alivyofanya. Wamebadilisha mazingira na wamepata wenza wao wa maisha yao, kina Mange Kimambi kama ambavyo wamefanya, wamebadilisha mazingira na wamepata wenza wao wa maisha yao. Kwa hiyo watu wanamshauri pia Wema Sepetu afanye hivyo, aenda akajipatie Lichina huko, akajipatie Lizungu huko, akajipatie li Thailand huko, Italy huko, linani huko, waingia katika mahusiano, maybe atadumu. Lakini kibongobongo watu wanasema Wema Sepetu ni anatumiwa tu. Akaja akasema pia kwamba mwache Wema Sepetu apigwe tu, maana hajitambui na hajui thamani yake kama mwanamke. Pia mwache wanaume wamtumie, maana hasikii na hajitambui. Yakaja akasema kwamba mbona kama kapigwa Wema Sepetu. Yakaja akasema pia kwamba ndo akavimba hivyo chimama, amekuwa lishangazi libibi leo. Yakaja akasema pia kwamba ila Wema Sepetu ili lidada bwana, wewe unaboa kweli kweli. Anasema kwamba kila siku matukio, sasa kulikuwa na haja gani kuposti picha za kipigo? Unatuchosha mashabiki zako, tushakwambia Whozu achana naye, lakini utake kusikia, pambana na hali yako. Kasa kwamba da, sijui kabisa Wema Sepetu ndo yupo vile, kwamba sijaamini kabisa Wema Sepetu ndo yuko vile, kumbe du. Anasema kwamba humzanii kabisa. Yakaja akasema nani kampiga chimama jamani? Yakaja akasema jamani, anasemaje huyo? Asa kwamba si she is your friend. Wanamwambia Mange Kimambi kwamba Wema Sepetu si rafiki yako. Kwa sababu kwamba na sisi tusiojua kujiunga tunafanyaje? Okay. Kwa sababu kwamba teja la taifa Wema Sepenga. Yakaja akasema pia kwamba yani sijawahi kuacha kujikwaa nikiwa nakimbilia kwenye app. Okay. Yakaja akasema ila Wema Sepetu, wewe si ndo ulisema anapenda kupigwa hivi? Okay, maana yake anamwambia Wema Sepetu, wewe si ndo ulisema unapenda kupigwa hivi? Shake my head. Sasa kwamba kiukweli ni binti ambaye anaonekana hataki kusaidiwa. Lord please, msaidie huyu mwanamke kurudisha ufahamu wake. Kwa sababu kwamba ndo akome kuhangaika na vivulana wenzie wanapewa vyeo serikalini na wanaume wa maana, yeye anaishia kulamba midomo na kina Whozu, kulambana midomo na kina Whozu. Anasema kwamba nilikuwaga nampenda Wema Sepetu sana tu, lakini sasa hivi piu. Huyu mwingine pia akaja akasema pia kwamba I was waiting for this. I say kwamba I say so from dada wa taifa, bora Diamond na Wema warudiane, wametoka mbali pamoja na sasa wote wako na wapenzi wenye anger problem. Sasa kwamba ngumi mkononi, sema kwamba this is red flag. Hapo hawajaoana, wakioana je itakuwaje? Ngoja niwahi kwenye app. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba ifike wakati huyu ajitambue na amue kuolewa na atulie na mwanaume wake. Pia akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi, mbona caption ya leo fupi sana, sijakuzoea hivyo. Watu wanamlalamikia Mange Kimambi kwamba caption ni fupi, hawajazoea hivyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba kitoto hakina adabu kabisa, kimempiga mama yake bwana. Huyu akaja akasema hawa wanaume wa Bongo bwana wamezidi kupiga wanawake zao machoni. Juzi Darling kapigwa jicho kidogo litoke, leo Wema Sepetu kapigwa kidogo jicho litoke. Kwa nini lakini wanaume mnapenda kukimbilia usoni?
Naona bwana. By the way, Queen Darling pia ni juzi aliweza kupost video akiwa amepigwa maeneo ya jicho. By the way, pia watu wanasema Wema Sepetu kwake ni furaha kwa sababu mwenyewe aliweza kutamkaga kwamba anapenda kweli kweli mwanaume wake kumpiga kwa sababu anadai ni yeye anaonaga ni pati ya mapenzi, ni pati ya mahaba. Huyo akaja akasema pia kwamba ndo wapigane hadi kutoana macho jamani. Akaja akasema pia kwamba ile ya Darling ni edit, sio kipigo my dear. Akaja akasema kwamba ndo kusema kapigwa na chibaba wake. Kwa sababu kwamba Wema alisema yeye anapenda kupigwa, kwa sababu kwamba kitoto hakina adabu kabisa kile. Anasema kwamba kimempiga mama yake. Akaja akasema kwamba tuelezee vizuri basi. Akaja akasema pia kwamba it's high time Wema Sepetu, anasema kwamba it's high time Wema Sepetu anasema kwamba afanye uchaguzi, yani afanye, anasema kwamba it's high time Wema Sepetu afanye kubadilisha eneo la kupata wanaume kama vile Risi Vimane, sasa kwamba maybe maisha yake atakuwa better than here. Yakaja akasema pia kwamba hii ni kweli kabisa 100% angefanya tu hivyo, kwa sababu kwamba I second you my dear, kwa sababu kwamba habari yote iko Crown TV. Huyu akaja akasema pia kwamba Wema gari liko spidi sana, Whozu asije akashuka kabla alijasimama atakufa vibaya. Mwingine pia akaja akasema kwamba Wema hajui kukataa, wanaume wanamtumia tu na mpaka atakapojitambua na kujithamini kama yeye. Akaja akasema kwamba si alisema yeye anapenda kupigwa kwenye mahusiano. Akasema kwamba Wema Sepetu is a let down to her fan. Kwamba Wema Sepetu is a let down to her fans.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running